Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Tanzania imeendelea kubaki katika historia na mfano bora kuigwa kwa Afrika na dunia kwa ujumla katika kudumisha na kuendeleza Muungano wa Tanzania ambao umeipa heshima kubwa katika jumuiya za kimataifa. Akizungumza katika uzinduzi wa sherehe za miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar visiwani Zanzibar, Dr. Hussein amesema katika miaka 60 ya Muungano, Tanzania imepata mafanikio makubwa katika kulinda amani ya nyanja zote za kimaendeleo, kisiasa, kiuchumi na huduma za kijamii.
Hali hii imetokana na msingi thabiti wa umoja, amani na mshikamano iliyoasisiwa na viongozi wetu wa asisi hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na marehemu Mzee Abedi Amani Karume pamoja na viongozi wenzao waasisi wa Muungano.
Aidha, amesema Muungano unaendelea kuimarika kutokana na utatuzi wa changamoto zilizomo katika Muungano.
Kuanzia mwaka 2006 hadi mwaka huu wa 2024, hoja 25 zimepokelewa na kujadiliwa, ambapo kati ya hoja hizo hoja 22 zimepatiwa ufumbuzi na kuondolewa kwenye orodha ya hoja za Muungano. Aidha, hoja zilizobaki zipo katika hatua mbalimbali za kupatiwa ufumbuzi, na ni imani yangu kuwa kwa utashi na dhamira ya dhati ya serikali zetu mbili, hoja zilizobaki zitapatiwa ufumbuzi hivi karibuni.
Hemedi Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais, amesema wataendelea kutoa elimu kwa vijana ili waelewe dhamira na malengo ya Muungano.
Mheshimiwa, wako watu hawajui namna gani muungano unaendelea kutunufaisha, ama saa nyingine tunasema wanajua, lakini wanajizima data. Sisi kazi yetu pande mbili za Jamhuri ya Muungano, ofisi yetu na ofisi ya makamu wa rais pamoja na ofisi ya waziri mkuu, tutaendelea kutoa elimu na taaluma kwa Watanzania.
Akizungumzia historia fupi ya Muungano, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, Muungano na Mazingira, Suleiman Jafo, ametaja mafanikio ya Muungano huku akiungwa mkono na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, Ayubu Mohamed Mahmudu.
Kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa utashi wao na maono yao makubwa. Nimesema kwamba mchakato wa kutatua hoja za Muungano ulianza tokea mwaka 2006, lakini mpaka mwaka 2020 tulitatua hoja 7 za Muungano kati ya hoja 25 na tukabakiza hoja 18.
Mzee wetu hayati Abeid Amani Karume aliitisha wananchi kama ulivyoitisha wewe siku ya leo, na alilowaitia alikuwaita kwa kuwauliza, je, wanautaka au hawautaki muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Na bahati nzuri wananchi wote wakajibu kwa sauti moja kuwa wanautaka muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kilele cha sherehe za miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar zinatarajiwa kufanyika tarehe 26 Aprili katika Uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi. Sajabu Abdallah, ZOI Media.